Nilipata my mom akileta waganga katika familia yetu.
Au, okay.
My mom was not born again that time. My dad was not born again.
Mhm.
Nilikuwa ninaota napelekwa kwenye maji. Najikuta niko kwenye maji na yale maji yalikuwa mengi.
Mhm.
Yaani maji mengi kabisa.
Okay.
So ilikuwa saa 9. It is an experience I will never forget. Niliota nimelala na mtu. Siwezi kumbuka alikuwa ni nani, lakini when I woke up in the morning I knew the lady who was praying for me aliniambia, "Madam, uko na nyoka kwa tumbo." Muda kidogo tu nikajikuta now I'm masturbating.
Mhm.
Ai. Pastor ako pale mbele anatupreachia, si yuko, I'm having sex in the mind. Ai, nilipokuwa naishi katika ile nyumba, sometime ningefeel chini ya kitanda ni kama kuna mtu.
Mm.
Nasikia kwa hii nyumba there's someone. And it's a bed sitter but niko sure there's someone.
Mhm.
So nikaingia chini ya kitanda there's nobody. Nikasikia kuna mtu anatembea, si kwa ndoto, physically I felt that is someone ana move kwa nyumba.
Ah. Kwa nyumba ndani.
Nikasikiza that is a someone.
Na ni tumaini langu ya kwamba mtazamaji uko mzima buheri wa afya na kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda. Karibu sana katika makala haya, makala mazuri, makala ya uhalisia ambayo kwa njia kubwa Mungu ameyatumia katika kubadilisha maisha ya wengi. Na awamu hii pia ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa. By the way, Kamiti is my very very good name. Mgeni wangu anafahamika kama Vennie Katoti na anatoka katika kaunti ya Machakos. Na tangu wakati ambapo alikuwa mtoto mdogo tu alijipata katika minyororo ya kile ambacho kinaitwa the spirit husband. Around mwaka 2015 dada yetu huyu aliweza kujipata katika minyororo ya masturbation na ikamsukuma kwa njia ambayo itakushangaza, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu around the year 2019 God rescued her from these demonic chains. Na sasa akiangalia nyuma na kule ambako Mungu amemtoa, anamshukuru na kusema isingekuwa ni Mungu ningeangamia. So that tells you ya kwamba pia na wewe if you're in such a struggle and unaangalia mbele unashindwa maisha yangu yatatokea wapi, I can tell you something, there is hope. Ladies and gentlemen, this is Vennie Katoti's story. Tunashukuru Mungu kwa sababu amefanikisha siku ya leo tukaweze kukutana.
Amen.
Ndivyo mtazamaji wetu ajue ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Nini ilikuwa inafanyika?
Okay.
Yeah.
Nilizaliwa katika familia ambao wazazi wangu hawakuwa wameokoka. Nilijipata nilipokuwa nikakuwa mtu ambaye naweza ona, naweza sikia, nilipata my mom akileta waganga katika familia yetu.
Mhm. Au, okay.
My mom was not born again that time. My dad was not born again.
Mhm. Mhm.
Ijapokuwa sijui kiini cha mama yangu kuleta waganga nyumbani ilikuwa ni nini, lakini niliamka nikapata waganga wakikujanga nyumbani kwetu, na my mom used to believe uganga, yani suluhisho lake ni kukimbia kwa mganga ule muda.
Mm. Mhm. Sana. Okay.
Sasa nilipoingia, nakumbuka nikiwa class 1 nili encounter a lot of rejection kwa walimu na kwa wanafunzi.
Mhm.
Nilikuwa na encounter false accusations na sometimes self pity.
Mhm.
Nilikuwa najihurumia sana.
Mhm.
Then I remember when I was in class 3 nikaanza kukuwa na ndoto ambazo mimi sikuelewa na sikuiambia mtu mpaka nilipokombolewa. So nilikuwa ninaota napelekwa kwenye maji, najikuta niko kwenye maji na yale maji yalikuwa mengi, yani maji mengi kabisa.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
So because of that nikakuwa na ile spirit of fear, nikakuwa ninaogopa. Ni kwa maana jua ikifika usiku lazima napelekwa kwenye yale maji.
Mm.
Ile siwezi kumbuka nilikuwa naenda kufanya nini pale, lakini nakumbuka nilikuwa napelekwa kwenye, yani huko ndani kabisa kwa deep sea, najikuta siwezi kumbuka, siwezi connect, niko kwa maji.
Na mwenye kukupeleka ungemjua? Okay. Oh, but ulikuwa unajiona huko mahali. Okay.
So nilikuwa najua nikishasinzia nilale, lazima nitaota kama nimepelekwa kwa maji, na sikuiambia mtu. Then nilipokuwa bado nina grow, ukapata kuna there are these men who wanted to take advantage of me, but I thank God they didn't succeed.
Aha.
Unapata mtu ako anataka kunipiga, sijui nitaita aje, yani anataka kuni trick aweze kulala na mimi.
Mhm.
So nilipofika class 7 bado nina encounter rejection shuleni, masengenyo, false accusations, na ikafika mahali ni kama nimetengwa na wanafunzi shuleni, but mimi sikuwa ninaelewa what was happening.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilipofika class 7 my mom now got born again.
Sijui what happened, akaamua kuokoka.
Ah, eh. Mhm.
So akatuchukua akatupeleka katika kanisa la wokovu. Then tukafanyishwa toba.
Mhm.
So nilipofanyishwa ile toba, mimi nilikuwa nimeokoka tu, nimeokoka, lakini sikujua what is salvation.
Mhm.
Kuna dhambi ambayo nilijua ni dhambi mbaya kabisa, nilikuwa dhambi ya usherati. Sasa hiyo peke yake ndio nilijua ni dhambi.
Mhm.
So Mungu ni mzuri, ile wakati akanipatia spirit of intercessory na akanifill the Holy Spirit, so ningeongea in tongues. But yes, but you see now niko na ile spirit of fear.
Ukiwa class 7? Mhm.
Siwezi ongea, siwezi omba nayo hata wakati napokuja, because naona mtasema si ukweli.
Mhm.
So alafu ile muda uko ushago sasa, hiyo kuongea na lugha ilikuwa na watu wachache kabisa.
Unaipinga.
So tukaendelea, and I remember this time I was in form 1, nikakuwa tunaenda seminars za wanarika, tunaenda tunafunzwa hapo.
Mm.
Sasa ndipo nikaanza kuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, utakuwa hivi na hivi, lakini kwangu sielewi. Najua tu nimeokoka, lakini ile wokovu naweza sema ile muda sikupata mtu ambaye wa kunifunza na wa kunishikilia katika ile yangu hali ya wokovu.
Mhm.
So nilipofika ile shule nilikuwa nimepelekwa, nikapelekwa another school.
Mhm.
So nilipo join this another school, now it was my second school from form 1. I met this girl ambaye matron alinielekeza nipeleke kunionyesha jinsi ya kukaa pale shuleni.
Mhm.
Sa huyu msichana the same same night akaniambia nishike shike. And you see mimi from mwanzo ninaogopa dhambi ya usherati kabisa.
Mhm.
Tumefunzwa pale kwa ile youth seminars hufai kufanya kile kitendo.
Was it a girls' school?
Yeah, it was.
Okay.
So huyu msichana akaniambia nishike shike, alinipea story, I have a boyfriend blah blah blah, tunafanyanga hivi, so nishike shike.
All right.
Innocently I did. Ni kwa maana kitu ya kwanza naogopa bado ile spirit of fear, sijui siwezi kujitetea. So we did that first night na it has never happened again.
Mhm.
So nikasoma pale kwa muda, so nikakuja nikapewa transfer. Hiyo shule ikakuwa na some issues, nikapewa transfer.
Mm.
Alafu pale ile wokovu yangu ikadidia kidogo, ni kwa maana ilikuwa ni shule ya tumechanganyika Wakristo na Waislamu.
Mhm. Mm. Mhm.
So my friends wengi walikuwa Waislamu. So ukapata watanionyesha twende kwa msikiti and all that.
Mhm.
Sasa ile moto ya wokovu haiko.
Mhm. Ika.
Alafu wenye walikuwa wa CU walikuwa wale wakubwa wangu, wako form 3, form 4. Na hii spirit of fear niko nayo, siwezi jiingizanisha na wao. So hapo salvation yangu ikakuwa imedidimia kidogo.
Mhm.
So nilipopelekwa another school, nimesoma shule mingi, nikapelekwa ingine Nairobi na my dada mwenye hiyo shule bado.
Mhm.
Nikaambiwa usiende huko kusomea hii ya karibu. Hapo nilikuwa vizuri, nothing nili experience. So nilipoenda to another school now ndio nataka kumaliza form 4, I met another girl.
Kwani ulisomea high school ngapi?
Nimesoma school nne.
Ni ukichwa ngumu ama ni
Ya kwanza nilipelekwa after tumepewa mabarua. Ile shule babangu alikuwa anataka sikuipata. So ikabidi niende yenye ilikuwa, nikaenda ile yenye ilikuwa nimepata barua.
aha, muvishwe ya Mhm.
So nilipofika pale akasikia kuna ingine ya Meru mzuri. Akanichukua the second time nikaenda huko.
Tena ukaenda huko.
Kufika huko kapata inakuwa mbali kwa mzazi.
Mhm.
Akaniambia juu hii shule iko na madha yake hapa Nairobi, yu kuja usomee hapa ukuwe day school, unakuja nyumbani.
Ah, okay. Okay.
So tukasoma pale, ukapata performance yangu haikuwa mzuri. Akaadvisiwa pia na my uncle, peleka hawa watoto boarding school. Akanipeleka another school nao yenye nilimalizia form 4.
Mhm.
So kufika hii shule nikakuwa na urafiki na msichana. Sasa kwenda hii shule nilipokuwa hapa Nairobi nilikuwa sawa, wokovu ikarudi. Like my life imekuwa nimeokoka, ninaokoka, ninarudi nyuma.
Umerudi nyuma. Mhm.
So hapa Nairobi wokovu ilikuwa so strong because I used to go morning glory, lunch service and evening services. Nilikuwa kabisa nimeingia kwa wokovu na pia nao nimejua sasa nimezidi kuomba kabisa.
Mhm.
So nilipoenda hii shule ingine nikaona ile moto ya wokovu. I met this another friend of mine, akaanza kuniambia nishike shike.
Like the other one.
Now this is another friend.
Aha.
Hiyo tulifanya kwa muda na niko na uoga, sitaki ni lose huyu rafiki yangu. Namfanyia, yani just do it for me. Ninamshikashika, but our head girl, she was my friend, aka notice. So hangeniambia mbona mnafanya hivyo, but akatumia njia zake akanihamisha kwa hiyo kitanda hiyo msichana, akanipeleka another bed. She knew I was very innocent. Hivyo ndo nimaliza form 4. Nilipomaliza form 4 nikakuja nikajoin college.
Mhm.
Nimeishi na baba yangu sana kuliko my mom. So my dad, nikaenda nyumbani though, nikaanza kujoin college. Nilipo join college hapa Nairobi, now I met this guy. Hii shule nilipata msichana ambaye ananiambia mambo ya niko na mwanaume hivyo. Sasa I was like nataka nitoke shule Nijaribu hii kitu. So nilipotoka shule, alafu see, in my salvation sijakuwa na mtu ambaye ni wa kunishikilia. Nilipotoka I met this guy na niko na ile nataka kuwa na boyfriend, jina nataka kuwa na boyfriend. So I got pregnant. So the same same night nililala na huyu mwanaume. I remember the following day sasa ndio nikaota. Ilikuwa saa 9. It is an experience I will never forget. Niliota nimelala na mtu, siwezi kumbuka alikuwa ni nani, lakini when I woke up in the morning I knew nimefanya sex na mtu. So nikaamka na uoga and I was like, what has happened? So nikashare na some ladies hapo, wakanambia, "Ah, hizi manyumba watu wanaishi ziko na zinakuwa na mashetani." So nika believe ni hiyo nyumba naishi ambayo mwenye ploti ako na mapepo zake.
Mapepo.
So si niko na mimba, I didn't tell one, even the owner of the pregnancy sikumwambia. Nikakuwa sana nikuficha juu ya uoga, siwezi share na mtu. And now you see, back at home they know I'm born again. Vitu kama hizi siwezi patikana nazo. My dad anajua nimeokoka. So nikanyamazia. Now torment ikaanza. Every night I'm having sex in the dream. Every night.
What?
Every night, every night. So ikafika wakati when my mom alijua I'm pregnant, ilikuwa na 7 months. Nikasema now my mom amejua, ni hivyo tu, acha sasa niende nyumbani. I went home. Hiyo wakati wote nilikuwa naishi na baba yangu, amejua but haezi ongea. So nilipoenda nyumbani it got worse. Now hapa wenye ambao niliota na have sex na wao nawajua mpaka saizi. I remember there's a time niliota we have a brother ambaye hiyo wakati hakuwa normal, alikuwa na special need, our first born. Ningeota amekuja kuni rape. Kuna, yes, our first born alizaliwa akona some issues.
Your blood brother.
So naona nakuja, hiyo wakati alikuwa vibaya kabisa, alikuwa akona hizo, amezaliwa kama akona disability ya akili, lakini akajichanganya na kukunywa pombe, mabangi, so kakuwa amekuwa mbaya zaidi.
Ikakuwa yeah.
So akuwa sasa ni kama tumwenda wazimu in a way, but Mungu alimsaidia, saizi ako vizuri. So naota amekuja kunirape. Ninaota hiyo muda nimeota sometimes waga nasema some testimonies ziko na it is a shame but it gives God the glory. Nilikuwa naota hata I'm having sex with my dad.
Ni ndoto tu zinakuja mfululizo tu.
Ndoto naota na have sex na my dad, nimeota nime have sex na my brothers. Kuna mtu mwingine huko nyumbani kwetu kamzee kamwenda wazimu, ninaota na have sex na yeye ananikimbiza, na ile muda ninaomba, but you see now I was praying without understanding, sikuwa ninajua, na nilikuwa niko na kafununu kuna spirit husbands, lakini sikukubali. I cannot have that demon. So I met this man of God, nikamwambia, you know what, this is happening. So huyu venye nilimwambia, he got interested. Una feeling aje? So nikaona unisaidii. So one day, hiyo wakati ningekimbia mahali popote pale kunaombwa, because I knew I need help. Nilipoenda kwa church ingine, the lady who was praying for me aliniambia, "Madam, uko na nyoka kwa tumbo." Ai, nikasema hapana. Nikafika mahali nina lala na Biblia, there's nothing. So nikakuja nikajifungua vizuri sana.
Oh yeah, 'cause ulikuwa mjamzito. Yeah.
Nikakuja nikajifungua. After kujifungua kakijana, it got worse.
A boy or girl?
Sasa naota mpaka I'm having sex with my mom. Not have sex na my cousins. So mwenye ningemwambia tu ni mama yangu, juu she used to sleep with me, ile tu upendo ya mtoto.
Yeah.
Nilikuwa mtoto mdogo. Namwambia mama, nimeota hivi. Nikamwambia mama, I don't know what is happening na sijui nitasaidika aje. Lakini ikafika muda sasa nikazoea. Nimelala Bible, nimeomba, yeah.
Hizo ndoto kazizoea.
Ikafika time my son akiwa na 3 months, niliota nime have sex naye mara tatu akiwa na 3 months.
Do you mean?
It was a real torment. Na mimi sijui shida ni nini, I didn't know. So good luck, I got a job in Nairobi kwa muhindi fulani. Until today is my friend. So kwa hii kampuni nilipata favor, ilikuwa kubwa sana and it is rare kupata kibali kama hiyo kwa muhindi. So they used to love me. So hapo kapata nimetoka nyumbani, zile mandoto hazipo tena. I'm not having sex in the dream, lakini hapa ni kama naishi maisha ya kuchanganyikiwa sasa.
So after you came to Nairobi.
Now nimefika Nairobi, I'm working for this muhindi. Ninapata pesa mzuri, nilikuwa na macustomers wengi, lakini maisha yangu hapa imekaa ni kama ninachanganyikiwa, sina, yani niko tu, yani life ya kuchanganyikiwa. Naweza toka kwa nyumba, hiyo time I used to live in Muthurwa, wakati Muthurwa ilikuwa estate. My dad used to work na Kenya Railways, so ako na manyumba pale.
Like my dad, yeah.
Yes, so nilikuwa naishi pale.
Naweza toka hapo nifike tao, yani niko tu mchafu. Ushaiona chokora, yani mtu ambaye nimejiachilia na mimi ni mwanamke.
And you are working and you are earning.
And I'm working and nilikuwa napata pesa mzuri ile wakati. Pesa ilikuwa na value, nilikuwa na pesa mzuri.
But huko tu.
Niko tu. Though nashukuru Mungu sana kwa maana Mungu alikuwa tu bado na mimi. So nikaendelea, nikaona ukapata hizi kazi situlii, ninakuja ninaacha kazi. Hivyo tu, kichwa ngumu, sitaki kazi. Watanibembeleza hawa Wahindi, ninarudi. Kuna there's something ambayo inanivuta toka kwa hii kazi because now I was supporting my mom. Na si niko na mtoto, ninamsupport sasa. So ikafika time nikaamua tu kuacha ile kazi ya muhindi, and then I felt I have a call ya ministry, but how are you going to do the ministry? So nilipotoka ile job nikakuwa ninaomba tu. Nilikuwa naenda church nyingine hapa Nairobi. Nikakuwa ninaomba. So one day I decided when you go to Rongai. There's a friend of mine anaishi Rongai, so sitaki kushinda with my dad. I moved to Rongai kwa hii nyumba, and you see ile wakati wa the devil is a liar. So nilipoingia katika maisha ya Rongai nikakuwa napenda stori za matatu. So nikaingia kwa matatu industry.
Ukamana.
Nikakuwa makanga. So now nimekuwa makanga, the life I'm living here ni ya umakanga.
Yeah. Umakanga.
So vile wanaongea, vile the behavior, nataka nikuwa associated na hawa vijana.
Yes.
Yani I don't know.
Ujulikane wewe ni taa.
Yes. So na niko na yule wokovu ndani yangu. So ikafika na wokovu haiko, kuna I think I was living a double life. Nyumbani I am born again, but huku Nairobi complete there's no salvation.
Town, a totally different person. Yeah.
Siendi now church, I'm not going to church. Siendi. Nikienda ni once in a while. Na kienda pale nikishaomba ninasikia enyewe kuna pale naenda wrong, but siwezi jitoa hapo. There's this force ambayo I cannot help myself. So in that situation now I met a guy ambaye saa akakuwa boyfriend wangu. Now we started dating, and you see now as a born again Christian all my life sikuipenda anything to do with sex. So nilipopatana kijana nao nikaingia kwa usherati. So si ni my boyfriend na niko mentality ya this is my boyfriend. So we started having sex na muda kidogo tu nikajikuta now I'm masturbating. Right? Na mimi to me, you know the devil has been a liar since the beginning. So nilikuwa nadanganywa, you just do it, instead of kumdanganya. He was living far from me. So ningetoka niende, tukiachana, the whole thing I can do it is to masturbate. Na it didn't work. Haikufanya, nilimsumbua sana juu ni kama ninahangaishwa. There's something that is inanihangaisha. Si kwa mtu wa kutulia mahali pamoja. Who can give my testimony is my mom. She suffered a lot because of me. So nilipo achana kijana, because it was tough kuachana na yeye. Tukaachana, nikakuja Nairobi now, nikasema mimi I will never have sex again. The only thing I can do is no, ninaishi bado, ninaishi Rongai, the guy was living in Kisumu.
So umetoka Rongai sasa umekuja mjini. Okay.
So tumeachana, nimekuja Nairobi, sikurudi Rongai, nikaenda kuishi kwa my dad. So singekaa pale kwa muda, nikaenda nyumbani. So nilipoenda nyumbani, I remember this time I said, Vennie, unajua ukiwa na mbingu ya Mungu ndani yako haifi. So I said, Vennie, go to Katoloni Prayer Center. I went there for 21 days. Believe me, nothing happened, because I remember this time I was ever thinking about sex. Najaribu kukumbuka the encounters nimekuwa nazo ever. And I'm like, kwani ninajaribu yani akili yangu irudi kwa laini, zile vitu nafanya, there is nothing.
Wapi?
Pastor ako pale mbele anatupreachia, si yuko, I'm having sex in the mind. Ai, nikamaliza 21 days zangu, nilikuwa nimekonda. So my sister mwenye sasa hapa, she called me. Kaambia, Vennie, there's no need ya kukaa nyumbani. You come to Nairobi. Alikuwa ameanza biashara, tusaidie na biashara yangu. And you see now my dad, ile muda, my dad amekuwa mtu supportive kwa familia yake. So sikuwa na stress, my son ako tu sawa. So nilipokuja huku Nairobi nikakaa, I'm still into masturbation na sina nyumba, so the only place ningeishi ni kwa sister yangu. Nikaishi hapo kwake, I'm still masturbating. Ninajaribu kuomba wapi? Nachukua Biblia nisome. Ninasema kitu naambia Vennie, you masturbate then you pray. You see, after you masturbate you cannot pray. Na to me it was not a sin. It wasn't, that it was not demonic. So yes, na it is inakuja with a great urge.
So you are justifying yourself. Yeah.
So nikapambana. So good luck, I got some money. My sister akanibariki na job moja. Nikakuwa naifanya, then Nikahama. I went back to Rongai. Kapata nimepata napenda Rongai tu. Sijui, I don't know, but nikarudi Rongai. So I remember this night nilipata bed sitter. Nilipokuwa naishi katika ile nyumba, sometime ningefeel chini ya kitanda ni kama kuna mtu. Nasikia kwa hii nyumba there's someone. And it's a bed sitter, but niko sure there's someone. So nikaingia chini ya kitanda, there's nobody. Bado I'm into masturbation. Na kuna pali nilivuka. Wakati nilipokuwa nafanya na makanga, I used to drink. Nikaanza kunywa pombe, nikaanza kunywa pombe.
Ah, pombe.
Yani maisha tu ya kuchanganyikiwa. So hapa sikunywi pombe, I'm masturbating, sina mwelekeo, there's no money. I used to beg everything. My mom can tell you the truth. I used to beg. Amenikopea pesa nyumbani kila mahali because I have to pay the rent. Sasa now there's something that is happening. When there's someone in your life. Na hii time now I cannot convince anyone I'm not dating. Singeambia mtu ya Vennie huwezi kosa mwanaume. Yani they see me, you are a woman ambaye ako na mwanaume, but completely hata boyfriend sina, boyfriend sina, I don't have. So nikakaa pale nikaona Vennie, now you need to move. My dad alikuwa anapenda kunitembelea sana. So akikuja, mtoto wangu akuje, wengine wakuje, nikaona it is a small house kwa familia yangu. So I moved to another house, a bigger one. So the first night niliingia katika hii nyumba, it had a long corridor. Nilipoingia kwa bedroom, I used nilipenda sana kukaa bedroom yangu. So nilipoingia kwa bedroom hivi, nikasikia kuna mtu anatembea, si kwa ndoto, physically I felt that is someone ana move kwa nyumba.
Ah. Kwa nyumba ndani
Nikasikiza that is a someone. So nilipoenda job kesho yake nikaambia wa mama, kuna mtu usiku nimehamia kwa hii nyumba na usiku there is someone. Wananiambia hizi manyumba tunaishi ziko na nini? Ziko na mapepo.
na mapepo.
Ni sawa. So nikaendelea hivyo, nao ninakuwa na ndoto bado. Sasa hizi the sex in the dream iliisha, ilirudi sasa hapa. Now I'm having sex in the dream ever. Na yes, that is sex. Siku imagine. So ikafika wakati moja I decided kwenda kwa mganga. I said, Vennie, maybe ulirogwa, hii urogi yako mwenye ataimaliza ni mganga. So I went because I have prayed, there's nothing. And you see, I was praying without understanding. Na bado ninaomba, I'm still living in sin. So I'm masturbating. So nilipoenda kwa mganga, I remember ni mbali and I can tell you for sure siwezi kumbuka ni wapi. Nakumbuka nilipandanga gari pale driving. After hapo I don't know where I went. Siwezi kumbuka until today.
Through someone directing you to that place or
What happened, there's a relative, close relative of mine, akaongea mambo ya uganga, tulienda hapa tukasaidika. So alikuwa na kasimu kadogo. Amesema anaitwa mama, she was Mama Mercy, nikachukua nikaweka kwa simu yangu and I called that lady. Akani welcome, you come. So kufika hivi she looked at me, ilikuwa around saa 2 Na kulikuwa na light.
Usiku.
Akaniambia, umekuja kufanya nini hapa na wewe ni mtumishi wa Mungu? So I cried bitterly. Kama Mungu mimi ni mtumishi wako, by the way, mbona am I suffering this way? So akaniambia, there's no problem. Nitakupeleka wapi? Mahali usiku saa 9 kwa shrine nikakuhudumia hapo.
Mganga nakwambia hivyo.
Mganga alikuwa mwanamke. So tukaenda. Aliniambia mimi nasaidianga watu wengi kama wewe. So tukaenda usiku. But tuliporudi mimi I didn't feel nimesaidika. I was so confused, hakuna kitu imefanyika. Nikarudi Nairobi na nikamblock juu ananidai nimtolee pesa wapi? Kufi and amenipromise 3 months things will change, nothing. So nikakakaa kwa hii nyumba. I remember this night I had a big bed. So nimelala kwa ukuta nikasikia mtu, there's a dream I had. Nikaota, then niliposhtuka nikasikia mtu hapa kando yangu amemove. That is someone, na huyo ni mwanaume. Nikaamka nikaangalia, hii huyu ni mtu. Ni nani nilikuwa nimelala na yeye? That night I prayed. Nikaambia God, you need to have mercy on me. Ikaisha. So nikakuwa ni kama nimezoea hii maisha, ninaishi kwa shida, niko tormented spiritually, physically nilikuwa sawa. But in my spiritual life, things were tough.
You are crushed.
Masturbation, it has messed my life. I am poor. And there's nothing. Hakuna. Even my kale ka small family, nuclear family, ambaye ni my dad, my mom, my sister, my son, they knew yes, Vennie is suffering. Ako na shida.
Sasa hiyo mtoi ako na nani?
Ako nyumbani, ako na my mom.
Na shosho yake sasa.
Walijua yenyewe huyu mwanamke anateseka. Lakini hapa nje hakuna mtu anajua because ninaisha fake life. I'm trying to tell people I'm okay but I'm not okay.
Yeah. But you're not.
Yes. Na Mungu wangu ako, ninaomba but si feel kusaidika mimi. So one day I woke up. Nikaambia hivi, nikaamka nikasema, Kamiti, I don't think I should live. I mean, there's nothing.
It's too much.
It is too much. So hakuna, unajua sasa sikumaliza college. Nilishika mimba.
Hakuna masomo, hakuna kazi, hakuna pesa, hakuna bwana. Yani there's nothing I can show. God, just take my life. And I cried. So nilipoamka, ilikuwa masaa ya asubuhi. Nilipoamka I said, Vennie, why can't you pray? Vennie, si uombe. Hii wakati nilianza kujifungia kwa nyumba. Na the first thing I did, I think it was, Mungu aliona tu mateso yangu na akanihurumia. I made a decision, Vennie, you need to get born again. Nilitoka hapa and I came to my sister pale anaishi hapa nyuma. Nikamwambia, Yvonne, I'm coming to your place, I want us to pray. Nataka tuombe. Nini? Niko na spirit husband, but siwaambii na masturbate. Niko na spirit husband, niko poor. She knows.
Ni mkubwa wako huyu?
Ni mdogo wangu. She's our last born, yeah.
Oh, mdogo wako.
Na si ameokoka. So I called another lady. Nikamwambia Doris, nataka mkuje kwa nyumba, mnisaidie kuomba. So nilikusaidia ile wakati, rudisha kwangu sasa. And I was crying to God. So hii wakati nilifunga for 14 days. And I was just asking God for his mercy. Unajua wananiambia spirit husband. But mimi kuna masturbation, lakini ukiuliza si sin. I better masturbate than kujidefile na wanaume. Little did I know I'm defiling my destiny.
Yeah.
Mimi hoja sijui kama niko mgonjwa. Sikujua niko mgonjwa masturbation. Yaani si kuna vitu sielewi. You told me venye umepona. Na nikamwambia Mungu ameniambia nimepona. Kuna saa kitu ilinishangaza when I went back kwa nyumba yangu. I remember I was on a call with my mom. Ninasikia kwa hii nyumba kuna nyoka. Na nimekaa for I think for 2 weeks sijarudi. So nasikia kwa hii nyumba kuna nyoka. Niliporudi Kamiti, nilitoka kwa corridor nikaenda kwa balcony naongea. Niliporudi kwa bedroom after these 14 days I masturbated. And I'm like, God, nimekuwa na encounters na wewe, nimeomba, kuna kitu sikuwa nimefanya.
Again.
Kuna what is happening? Na it was the longest masturbation.
Wiki ambayo inakuja siku ya Jumapili tutakuwa tunaingia katika sehemu ya pili ya ushuhuda huu, ushuhuda wa kutisha, lakini pia katika makala ya pili utaweza kuona vile ambavyo Mungu alikuja kwa njia kubwa. Kamiti is my name. Lala salama.